Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam wa ashhadu an la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah ufni biha umri la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi la ilaha illa Allah adkhul biha kabri la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi la ilaha illa Allah alqa biha rabbi la ilaha illa Allah wahdah sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Mwenyezi Mungu anasema leo ni musabaka, leo ni mashindano. Nani mwingine anaingia? Muhammad. Watu itakuwa hapa mtihani, hata bora mtume asiingie hapa. Huu mziki huu asiingie, tafutwe mtu mwingine. Wengine inatosha bwana, mtu mzima ataaibishwa. Lakini mtume akawa naye anajekejeke, ambia nipo ya Rabbi, naomba nisome. Anapitishwa bwana Mtume Muhammad. Na tukupe msahafu wa India au wa Saudia? Ambia anhafidh, mehifadhi, tutakusomesha wala tansa, hutosahau abadan. Mimi nimehifadhi Qur'an. Anapita bwana Mtume akimtizama Daudi. Daudi anaona kashavunja mtoto, atasema nini huyu mtoto? Lakini wallahi anapita bwana Mtume Muhammad, uso wa Nabii Allah Daudi kwa haya hawezi hata kusimama kutizama. Ama kweli amenchafua, kafuta vumbi lote lililopita. Na mtume bado hajatumia sauti zote, anazidi anazidi anarudia. Alafu mtume anasoma kwa viraati vyote ashara. Watu wanaulizwa, mnasemaje? Azema kuna cha kusema hapa bwana, ndio hivyo, tuseme mengi, lakini hapa mwenye chake ni chake. Daudi analeta tabu, anasema la, sikujua kama kuna mwingine atakuja, niliweka akiba ya sauti zangu sijazisoma, naomba nirudie, naomba nirudie. Kupeana zawadi ipo peponi, zawadi nyingi hapo katunzwa bwana Mtume, amewekwa kwa kofia. Kama na mimi nilikuwepo siku hiyo, nitakuwepo inshallah. Basi na Daudi anasema mwacheni arudie. Na Muhammad anasema wallahi mwacheni arudie. Leo hapa tutaoneshana, leo tutaoneshana, mpe arudie. Vurugu vurugu vurugu. Ewe Allah, hebu amua mwenyewe kati ya viumbe wako wawili. Muhammad unasemaje? Asema ya Rabbi, atarudie mara 10 nitampita. Na Daudi asema bado nimo, hiki ni kipaji changu usomaji, mpeni arudie. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haina haja ya kurudia, lakini hivi sasa inaingia zamu ya mwingine. Nani? Mimi mwenyewe Allah. Naisoma Suratul Rahman. Ufikiri itakuwaje siku hiyo ndugu zangu wa Kiislamu? Itakuwa ni hatari. Mpaka makapeti yote na hurul aini wote watalewa kwa sauti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sauti ya ajabu kabisa. Kisha waja wakiwa wamechanganikiwa na sauti ya Mwenyezi Mungu, anawauliza haradhitum, mmeridhika au bado? Asema ya Rabbi, hapa basi hamna cha ziada. Asema bado bado. Hal utikum afdal min hadha, nikuongezeni zuri kuliko haya. Watu wanatizamana, sasa hapa kilichobaki nini sasa? Asema mmeisikia sauti na sauti yake, maneno yake Allah hayana herufi. Sauti ya Daudi tulisikia kwa masikio, sauti ya Rasul tulisikia kwa masikio, lakini Mwenyezi Mungu maneno yake tunayasikia kila chini ya umalaika na unywele mwili mzima.
Allah hata maneno yake hayafanani na viumbe, ndugu zangu wa Kiislamu. Yukshifu alhijabu, asema bado sasa hamjaniona, jiandaeni kuniona mimi Mola wenu. Mtume ataonekana, na mtume ndio maana alitufundisha dua, waruzukuna nadhara ila wajhika alkarim, turuzuku kuona uso wako mtukufu. Allah sio jurmu, hana maumbile, lakini akijifunua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu watapata utamu mkubwa kiasi ambacho Mungu asingetudhibiti sote tungekufa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ya reiti duniani ingeonekana hata jicho moja kumuona Mwenyezi Mungu, basi ulimwengu mzima huu ungeyeyuka na ungepotea kwa nuru ya Allah. Tunamkumbuka Nabii Allahi Musa wakati ipo Turi Saina, alichoendea kasahau, anamwambia Mungu nitaka nikuone kidogo. Akaambia lan tarani, huwezi kuniona we, mimi sifai kuona. Asema kidogo tu, kidogo tu. Asema kidogo basi khairi inshallah, saufa tarani, muda mchache. Ikashushwa nuru ndogo katika dhati ya Allah, nuru ndogo ikatua katika mlima uliokuwa mbele ya Musa. Maana ukihimili kuiona hiyo nuru, saufa tarani, si ni taswifu liufidu tabid, taniona baadaye, utakuwa tayari. Ndiyo ikashuka ile nuru, fasaqatahumul jabal, mlima ukatingisika ukayeyuka, na Musa kazimia, kadondoka hoi taabani. Na alivyodondoka kuzimia kwake, kadondoka hali ya kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye anaamka Musa, ambia Mwenyezi Mungu tubtu ilaik, tubtu ilaik, basi hufai kuona ya Rabbi, basi tena sitaki kuona ya Rabbi, hufai kuona, angoja unione, basi ya Rabbi, yatakuwa mambo mengine tena. Leo anakuja kwa Bani Israeli. Bani Israeli wanamwambia Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara, sisi hatukuamini mpaka tumuone Mungu kwa macho. Ambia nyie msiombe, msiombe. Fa akhadhatkum as-sa'ika wa antum tandhurun, pale pale wote Mungu akawaua wakiwa wanajiona hivi hivi. Wameomba jambo zito sana, jambo zito sana. Mwenyezi Mungu akijidhihirisha Waislamu ni neema ya hali ya juu isiyoelezeka. Basi watu peponi wakimuona Mwenyezi Mungu ule utamu hauwe, maana siku moja ndo sote twamuona siku hiyo. Laqad dahishu nnas, watu wote ile ladha itazidi, wataanza kuzimia, kupoteza ile fahamu. So ladha imezidi japokuwa na kudhibitiwa, mpaka Mwenyezi Mungu anaona sasa wao watapoteza maisha. Mwenyezi Mungu anapotea, kisha anasema ya ibadi irfa'u ru'usakum, nyanyueni shingo zenu kidogo, nyanyueni. Wakinyanyua kishatoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanauliza kumbe alikuwaje? Wewe wenyewe hawawezi kuelezea, maana laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hafanani na chochote. Kwa hiyo kila Ijumaa peponi itakuwa ni Idi, na kila Ijumaa ni siku ya kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wa peponi kila siku wataisubiria kwa hamu siku ya Ijumaa wakamuone Mwenyezi Mungu, na watu wa motoni watamuona Allah. Lakini usiombe ukamuona Allah motoni, waliyadhu billah. Kwanza ukiita Allah, ile kuita tu Allah, ile sauti yako inatoka sauti ya mbwa na nguruwe. Allah atajibu, ile sauti inaangamiza afadhali ya Jahannam. Na akikudhihirikia umuone, ile maono yake yanakera akili kuliko huo moto mara 70. Huyu ni Allah Jalla Jalal, huyu ni Allah Waislamu. Halafu tukitoka hapo kwenye majukwaa, kila mmoja ataondoka nyumbani kwake katika pepo yake tukufu. Lakini akifika mlango wa pepo atakutana na mwanamke mrembo hajawahi kumuona katika maisha yake, na wale wote aliopewa hajawahi kuona hata siku moja. Ataanza kusema, huyu mke wa mtume gani, mbona kajichanganya huu mtihani sasa, huu mtihani sasa, unaona ananifuata, unaona, mnaona. Alafu anasikia sauti inamwambia waladaina mazide, waladaina mazide. Na nyongeza, ukinunua nyanya si unaongezwa? Hiyo nyongeza, hiyo nyongeza.
Basi mtu humkamata mwanamke yule, mpaka baadhi ya ulama wanasema ile shanga alokuwa nayo hurul ain, maanake maana ya shanga ni kutofautisha kiuno cha mwanaume na mwanamke. Ile shanga, maanake kaburini hakuna seksi, lakini mtu na mshukashuka wake na msanda pale kaburini pale, akishaingizwa pale ataona mbele yake kuna mwanamke ajib, amevaa katika hali za kumtega kabisa. Hatosubiri, atatupa sanda huko, atamkimbilia mbio. Fanya maskhara nini? Fanya maskhara Waislamu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Nimeisoma hii aya kidogo kidogo kwa sababu ni aya kubwa. Miongoni mwa aya za Allah, an khalaqa lakum min yufidu tabith, min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika alama mujue Allah yupo, miongoni mwa vitu vinavyompromo Allah sio kukumbieni wanawake, azwajan, wenzenu. Mwanamke akikufaa anaitwa zauji, akiwa hakufai anaitwa mar'atun. Na wanasema wa azwajuhu sallallahu alaihi wa zauja, maake mwenzio. Wa khalaqa minha zaujaha, na akamuumbia Adamu mwenzi wake. Ya Adamu uskun anta wa mar'atuka aljanna, la wa zawjuka aljanna, ishi na mkeo peponi. Mwanamke akiwa anafaa na zile sifa nitakazozitaja, huyu anaitwa zauji. Kukiwa kuna matatizo kati ya ndoa, huyu anaitwa mar'a. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata Lut. Mwenyezi Mungu anapiga mfano kwa wale ambao wamekufuru mke wa Nuhu na mke wa Luti, kwa sababu hao hawakuwa na mawasiliano mazuri pamoja na wanandani wao, wakaitwa mar'a, hawakupata sharafa kuitwa zauji. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun, na Mungu akaleta mfano kwa waumini kwa mke wa nani? Wa Firaun. Hapa ameitwa mar'a kwa sababu alikuwa hana mawasiliano mazuri na Firaun. Lakini kule nako tumemwona mzee Zakaria asema wa mraati akira, na mke wangu, hakusema wa zaujati, kwa sababu ya lile tatizo la ugumba ameitwa mar'a. Lakini wengine wakasema si hilo, pia alikuwa na maneno makali kwa mume wake Zakaria, kakosa kilima cha zauji. Sasa miongoni mwa aya za Mungu, an khalaqa lakum, ni kukuumbieni nyinyi, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu, ili mpate utulivu. Kwanza lazima wake zenu watokamane na nyinyi. Haya, niambieni, wake zenu ingekuwa wanatokana na ng'ombe, ingeweza kumpiga denda ng'ombe na lile domo lake? Akikuletea ambia please wait, usiwe na jaza. My dear, my wife, wait, una haraka ya nini? Ingekuwa kibarua kikubwa. Min anfusikum. Halafu miujiza, ndio maana Allah akasema hii ni aya ya komprom. Wametokamana na nyinyi, lakini bado ni different ya wafanani na nyinyi wake zenu. Wangefanana na nyinyi isingekuwa raha. Nani yupo tayari kumbusu mume mwenzie hapa? Hutaki sawa na ndevu. Sasa ingekuwa mkeo ana jindevu kuliko wewe, nyoa ndevu zako bwana. Ingekuwa kumita waifu, waifu, labeka mme wangu, nasikia sauti kama ile, alafu kimtizama ana vigimbi, la haula wala quwwata. Ungepata utulivu hapa? Lakini Allah alivyokuwa mtaalamu, katokamana na nyinyi, halafu Allah akampa viungo kwa hadithi ya Bwana Mtume 99 vya uzuri. Miongoni mwayo kamuumba matirio ya ulaini. Mwanamke ameumbwa na matirio ya ulaini, na wanazuoni nao wana hatari. Wakasema katika vile viungo 99 vya mwanamke, vitatu ndo vikubwa sana. Viungo vitatu hivi ni vikubwa sana. First of all, kiungo cha mwanzo thadiyaiha, Ndio maana wanawake wanazuoni wasema alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha. Kiungo cha mwanzo kuliko vyovyote vile ni matiti ya mwanamama. 99% ya kina baba wakikutana na wanawake macho yanaanza kutizama kifuani. Ndio maana zamani Waarabu hawanyonyeshi kulinda matiti yasilale. Ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad alinyonyeshwa siku tatu, kisha akasonyonyeshwa na Thuwaibatul Aslamia na Ummu Halimata As-Saadiya. Matiti haya tena, wallahi kuna miujiza. Wanazuoni wanasema mwanaume akipata fursa ya kutizama lile titi la mke wake half minute, nusu saa tu, fihi vitaminati fi nafsi, kuna vitamini zinaongezeka. Usishangae unanenepa tu kwa sababu ya kuangalia, vitamini zinaongezeka. Tena wakasema pia mtu akipata fursa ya kunyonya titi lakini la mke wake, pia akili yake inaongezeka na stress zinakwisha kabisa. Almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu. Na utashangaa mwanaume na nguvu zake zote katoka na kisirani, kachoka kazini, mke wake akipitisha tu angalau vidole vyake katika mwili wake, basi anapoa na anasahau stresi zote zile. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, pate sakan. Sasa pale kaburini mtu ataamka mbio baada ya kumwona hurul ain, machuchu yamesimama. Ya salam, wallahi ukistareheka naye. Bedui mmoja anamuuliza Bwana Mtume Muhammad, kwani tendo la ndoa peponi lipo? Mtume asema ya salam, huko sikilizeni, huko kuna farji za kina mama, ule ubikira wao hauishi. Hakuna kitu chenye neema kama bikra Waislamu. Mara nyingine mwanamume anamkabili mwanamke alokuwa bikra, ile lailati zafafa, yani zufati ila zawjiha, mwanamke anapelekwa kwa mume wake. Washairi wana maneno yao, asema ule ni usiku ghali, mpaka bwana harusi na bibi harusi wanaanza kusema ya lailu tul wa ya naumu zul wa ya subhi qif la tatra. Usiku wa leo kuwa mrefu na usingizi usije, kuna kibarua leo, alfajiri mwiko usichomoze. Sasa ule usiku ule, mara nyingi mwanaume akimpata mkewe akawa ni bikra, mara nyingine mwanaume akalia kwa raha aloipata, akalia kabisa. Jordan, kuna mmoja akaambia, bwana, ndio siku ya mwanzo hiyo. Tena usiku wa mwanzo ile raha ya kaburini umefananishwa na usiku wa mwanzo wa bibi harusi na bwana harusi ambao hawakujuana, sio wale tuhakikishe kwanza kama tutaoana. Ndio mwanzo kabisa. Mtu mmoja Urdu Jordan kule anaambiwa na mashekhe, sasa ndio mkeo huyo, usisahau dua. Dua inasemaje? Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitani ma razaqtana. Anafika kwenye bahari nzito na ile pressure na muhuma, dua kisha sahau, akaleta dua ya safari, subhanalladhi sakhara lana hadha. Mnasafiri mnakwenda wapi? Akasoma dua ile. Si mchezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Waislamu, basi mtu akimuona pale kaburini hurul aini yule, atamrukia mbio kumkamata, na akimkamata yule naye atakimbia, akikimbia atakamata zile shanga zake katika kiuno chake mpaka atazikata. Vurugu kubwa hii tayari, maanake hakuweza kuacha. Kama hapa ni zambi zambi tu, hata kaburini unafanya zambi tu. Bwana. Basi akishazikata yule hurul ain atatoa sauti ya ajabu, ungekuwa duniani ungekufa, na alokufa angefufuka kwa sauti hiyo. Unaona ile sauti eh? Unaona, basi ile unaona ile sauti yake ataiimagine mpaka kinasimama kiyama.
Lakini baada ya kuzikata zile, atazitizama mkononi mwake ule uzuri wake, mara ajaribu kuzilamba shanga tu hizo, mara azinuse, atazitizama mpaka atashindwa fursa ya kumtizama yule mwanamke. Yani atashangaa zile shanga bila kumtizama mvaaji mpaka kinasimama kiama. Kiama kinapigwa baragumu, hey, amkeni, bado sijamaliza kuangalia. We mara nini bwana we? Haya yote Allah katuandalia, lakini watu yuhibbuna stura wa yansawna alhura, wanapenda wanawake wa kidunia, wanasahau hurul ain. Allah kaumba Waislamu, Allah katuwekea neema hizi, twendeni tukazipate neema. Ndio maana masahaba walikuwa wakisikia hawasikii lolote, wanataka hizo, na Allah aliwapa. Moja kati ya sahaba anamfuata Mtume, ya Rasulullah, ana aswadi laun kabihul laun, mi mweusi ya Rasulullah, mi mbaya sura yangu, nikipigana nikiuawa nitakwenda peponi. Mtume asema naam, utakwenda peponi. Akapigana akauawa akafa. Mtume akasogea kwenye maiti yake akasema, hasana Allahu wajhik wa tayyib rihik wa kathara malaka. Kisha Mtume asema, wallahi laqad raaitu min hur al-ain yatazarani fi jambaish, nilimuona wanawake wawili mahur laini wakimpapasa papasa katika mbavu zake. Ambia tulikuombea dua sana ufe wewe, unakawia kawia tu, tuje tuozeshwe huko, tuje tuozeshwe huko. Basi masahaba ilikuwa wakifikiria mambo kama hayo hawawezi wakalala usiku, wanahangaika, na Allah kawapa. Umeona sasa tumepotea, tumeenda mpaka peponi. Mtume Muhammad